By the way, big shout out kwa Nay wa Mitego kwa ujio wake mpya wa ngoma yake ambayo inaitwa Amkeni. Amemweka ndani mle mwanetu ambaye anaitwa Dora Boy. Wimbo unaitwa Amkeni, umetoka masaa 22 yaliyopita na mpaka sasa hivi kule mjini YouTube na watazamaji 264,000. Ujio mkubwa kweli kweli. Hatufanyi mapiano, alafu tuko tu pale tunazungumzwa, tunafanya mziki na mambo yanaenda fresh. Ndio vitu ambavyo anavipenda Toronto Boy, Cholo Brighter. Tupo naye kwa hewa sasa hivi mwanetu kutoka pale Tabora. Tupige naye story mbili tatu ili aweze kutuambia kwa upande wake game anaichukuliaje, amekaaje na vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye muziki wake. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. E bana, Cholo Brighter, karibu sana kwenye VOTNT. Hapa ni exclusive talk kabisa ambapo tunaongea na wewe live huko Tabora, sisi tuko Mwanza hapa Nyegezi. Zimesalia siku kadhaa kusherehekea miaka 50 ya utamaduni wa hip hop duniani ambapo itakuwa ni Agasti 11. Tuambie Toronto Boy, umejipangaje kuhusiana na siku hiyo?
Oi oi, Toronto Boy hapa, Mnyamwezi kabisa, au sio? E bana, ya ni kweli zimebaki siku kadhaa kusherehekea miaka 50 ya utamaduni wa hip hop duniani, ni kweli. So tuombe tu uzima, kwa sababu unaweza ukapanga kitu na Mungu akapanga yake, lakini kwenye uzima inshallah tutafanya kitu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana hip hop ya tunaishi kwa misingi na nguzo pia. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ya tuende pamoja katika kusherehekea ya.
By the way, hongera sana, kazi tunaziona na zawadi yako ya siku ya birthday pia tumeiona. Lengo ni nini hasa la kuandika ile ngoma ambayo inaitwa Sanaa?
Oh, lengo la freestyle hiyo ya Sanaa kwanza haikuwa na lengo, kwa sababu nilitoa tu kama zawadi tu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwangu, lakini pia watu wakatafsiri kivingine kwa mitazamo yao kwamba imemlenga tu Fid, ila ukichunguza kwa umakini utagundua sio tu Fid ambaye nimemchana mule. Na kwa nini nimemchana Fid? Ni kwamba vitu vilivyokuwa vinaongeleka vya mapiano na ilikuwa karibu na siku yangu mimi ya kuzaliwa, nikaona nipite nayo, lakini haikuwa kama official, ndio maana nikaita freestyle. Ya, iko hivyo. Kwa hiyo nilitoa tu ni kama zawadi au kupata kuwapa watu urahisi wa kuniwishi my birthday. Ya.
Oh yeah. Lakini ukiachana na Fid Q pamoja na Mwana FA ambao umewadisi kutokana na ile kazi ya mapiano ambayo Fid Q amehusika mle kwenye wimbo wa Chino Kid, lakini pia Madee amehusika kwenye diss track hiyo hapo ambayo umeitoa inaitwa Sanaa. Vipi, kulikoni wewe na Madee mpoje na kuna nini hasa ambacho kinaendelea kati yako wewe na Madee? Hebu tusanue.
Ya, ukiangalia kwamba kuhusu Fid Q au Mwana FA kusapoti alichokifanya alichojaribu kukifanya Fid Q, so anachokifanya Fid Q afanya mapiano ya, mimi nafikiri alikuwa na test tu upepo ya, na kwamba Madee kaingiaje humo. Madee mimi sina bifu naye wala sija kukutana naye yani wala hatujuani bro, hata iwe kwenye mitandao wapi, wala hatujuani, au sio? Lakini kwa nini kaingia kwenye freestyle? Ni kwamba Madee ni mtu ambaye ni mchochezi sana hilo swala, kwamba alianza na hip hop waiuzi, sasa hivi kafata kwamba naacha mziki, I mean anaacha hip hop, au sio? Kwa hiyo yeye kaingia ni kama mchochezi, ni mtu ambaye hatufahamiani wala sina bifu naye, lakini yeye huwa kimbelembele sana watu wanapojaribu kukiuka misingi, anakuwa kwanza kwa support. Wakati mwanzo yeye alikuwa mwana hip hop, kwa hiyo kaingia kwa sababu hiyo, lakini sio kama na bifu naye au nimemchana kivipi, hapana. Ndio maana umeniona nimemuingiza katika mistari miwili tu kwenye nyimbo nzima yeah.
Kwenye ile ngoma yako ambayo inaitwa Je Wajua Freestyle, kuna line ambayo inasema, "Je wajua, nikisema niandike labda disaster tu na Fidi." Hii inadhihirisha kwamba wewe pia ni mwandishi mzuri. Sasa kwa nini tunasikia sana ngoma za kuwasema watu, diss track, lakini hatusikii yale mashairi au tungo fulani ambazo zinaweza zikaleta elimu kwenye jamii kama dhima mojawapo ya fasihi na wewe kama mwana hip hop?
Nikisema niandike labda ni disaster tu na Fidi. Ya, mi naandika pia. Ukifuatilia hata ngoma kama Darasa Huru ile, nafikiri utaelewa nachojaribu kukiongea kwamba ni ngoma ambayo ni utunzi mkubwa, na unaona wakati inatoka watu gani walianza kuisupport. I think Fidi ndo alikuwa namba moja kuiposti Darasa Huru. Kwa hiyo kusema hivyo ni kwamba naandika, na nikisema niandike labda ni disaster tu na Fidi, pia na Fidi nimemention hapo kwamba ni mtu anayeandika pia disaster. Kwa hiyo kwa kuhakikisha hilo, ukifuatilia kazi ambazo nilizokuwa naandika utagundua na nachojaribu kukiongea.
Sambamba na hilo, mwezi wa sita ulifanya tour yako pale jijini Dar. Mengi sana yaliendelea pale, media tour mbalimbali, au sio? Vitu mbalimbali pia vilifanyika, lakini kikubwa zaidi ni Diamond Platnumz kuja kwenye ukurasa wako wa Instagram na kucomment kutokana na kile ambacho ulikuwa umekiposti michano Ambayo iliichana na ikaonekana imevutia kwa namna moja ama nyingine. Baada ya hapo nini kiliendelea kati yako wewe na Diamond? Mmefikia wapi? Mipango ikoje? Au nini hasa ambacho kimejificha kati yako wewe na Diamond kwa sasa?
Kwanza nishukuru kwa brother Diamond kuona anachokifanya, na japo kusogea tu kwenye peji yangu ni kitu kikubwa sana. Hivyo vingine kwamba naongea naye au tulikutana naye au kuna vipi vinafanyika, hivyo tuache tu, muda utazungumza. Ya, kila kitu anapanga Mungu. Kama itatokea pia nitashukuru kwa sababu itakuwa ni kitu kikubwa kwangu. Wewe mwenyewe unaniuliza hili swali, unajua uwezo wa Diamond na ukubwa wake. Kwa hiyo ikitokea kwa upande wangu nitashukuru sana. Kwa hiyo tuombe dua hiyo hivyo.
Nikikufuatilia kwenye mazungumzo yako mbalimbali, huwa unasema kabisa MC wako namba moja hapa Bongo ni Nikki Mbishi, na alishawahi kukuathiri hata kwenye baadhi ya flow zako huko mwanzoni, lakini pia uliweza kukutana naye pale Upobo Pub wakati upo jijini Dar. Nini hasa ambacho kimeendelea kati yako wewe na Nikki Mbishi? Kwa sababu pia ulishaisema kabisa kwamba kuna jambo ambalo uko nalo kati yako wewe na Nikki.
Ya kusema Nikki Mbishi namba moja kwangu, ya simaanishi wengine wafanye mziki au hawajui, hapana. Lakini ni mtu ambaye amechangia sana katika kunijenga. I mean, so kumpa daftari anaandikie mistari, hapana. Lakini mara nyingi sana alikuwa ananipa hata mawazo, na ananifunza kuwa jasiri pia. Ndio maana unaona tushazinguana naye sana. Kwa hiyo nashukuru kama meliona hilo na nikapiga naye show pale Mbezi mwisho. Nashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu na ilikuwa ndo siku ya kwanza kukutana na Nikki Mbishi. Watu hawajui hilo pia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na atabaki kuwa namba moja kwangu. Katika top 5 ya marapa na wakubali Nikki Mbishi ni namba moja, kwa sababu kuna kipindi hata freestyle yake ilikuwa inaniathiri. Watu walikuwa wanasema bwana jamaa na copy kwa Nikki nini, lakini walikuwa hawajui tu ni vitu gani ninavyopitia. Mshikaji ambaye nilikuwa namsikiliza sana na kanifunza mengi. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Cholo Brighter una ukaribu sana na AY Ambwene Yesaya Master. Ukaribu huu unatokana na nini? Alafu pia ulianzaje?
Ukaribu wangu na AY mimi nafikiri kwenye mitandao tu. Nafikiri post yangu mara ya kwanza alionyesha Kerima Story, alikuwa AY, Q na Kennedy I think. Sasa ndo simu zikaanza kutembea baada ya kuonesha posti, wengine wakanicheki Instagram, tukakutanisha ukaribu, tukabadilishana namba na mambo kawa hivyo. Lakini ukitoa hivyo hakuna kwamba eti kuna kitu kilitukutanisha au kazi au nini, hapana, tulikuwa kukutana before. Kwa hiyo ilikuwa ni mitandao tu, na wa kwanza alikuwa ni Kerima Story. Yeah.
Baada ya Nikki Mbishi, MC mwingine ambaye unamkubali namba 2 pale ni Fid Q. Vipi kuhusiana na Fid Q kuimba mapiano? Bado ataendelea kuwa pale pale MC wako namba 2 ambaye unamkubali au imekuwaje sasa kwa sasa? Yani nini nafasi ya Fid Q kwako wewe kama Cholo Brighter mwana hip hop pia?
Ya Fid Q sidhani kama itakuwa namba 2 tena kama nilivyotaja pale mwanzo, lakini haimaanishi kwamba nabifu naye au namchukia. Fid Q ni mtu ambaye kafanya mambo mengi, kanizidi mambo mengi. Namwangalia kama kaka ambaye katufundisha hip hop muda mrefu, kaongea vya maana, anajua kuandika. Yep, lakini haimaanishi kama anajua kuandika ndo akikosea usimsahihishe. Umeona? Ni mfano kama wewe baba yako anakosea, utashindwa kumwambia bwana baba, hapa unapopita sio sahihi, kwa sababu wewe ni mtoto, na unajua kabisa wazee wetu wakizeeka akili zinarudi kwa katika utoto. Kwa hiyo iko kama hivyo, unamwambia tu mtu hata kama kakuzidi, wewe unachana tu mzee. Yaani penda kuishi wewe kama wewe, usifate mikumbo ya watu.
Cholo, wewe ni fundi sana wa kutengeneza diss track. Hebu tuambie, bifu za wasanii ukisianisha na diss track hapa na pale zina mchango gani katika kukuza game ya hip hop hapa Bongo?
Bifu ilikuwa inakuza mziki before, so sasa hivi, kwa sababu tuache kuishi kwa kukariri. Watu wanajua hip hop inaongozwa sana na bifu. Ukiangalia Marekani watu walivyokuwa na battle, kina Big Notorious, kina Tupac, kina nani, kina DMX huko, lakini iko tofauti na Bongo. Yaani Bongo watu wana fake, wanatengeneza bifu mpaka mwisho zinakuja kujulikana kwamba hawa wametengeneza kwa sababu tu mziki wao kidogo nao uongelewe. Hapana, mbona kuna watu wanafanya hip hop bila bifu na zinafika mzee hapa hapa Bongo. Kwa hiyo mimi siamini kama bifu zinakuza sana mziki wetu wa hip hop, japo mimi mwenyewe nafanya disses, diss track. Mimi huwa nafanya kufikisha ukweli na kumchana mtu kwa njia hiyo, kwa sababu hawa jamaa zetu bwana walotutangulia, ukiwatumia message, ukiwa DM au ukipiga simu hawapokei. Sasa bora unawafikishia tu kwa nyimbo. Yeah.
E Bana, kwa msimamo wa Toronto Boy anakuambia kwamba bifu hazina maana, alafu bifu nyingi za bongo ni za kutengeneza. Hebu tutarajie nini sasa kwa Cholo Brighter kwa huu mwaka 2023, mwaka fulani ambao upo hoti sana ukizingatia kwa mwezi huu Julai, kila msanii ana focus kuachia ngoma, kila msanii anaachia kazi hapa na pale. Kwa Cholo Brighter hii imekaaje? Mafans watarajie nini kutoka kwako?
Bwana, mi nipende tu kuahidi mashabiki zangu kwamba nitafanya kitu kizuri kabla mwaka hujaisha. Wategemee korabo au wategemee ngoma ya mimi mwenyewe kama solo artist na mengine kibao. Kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu uhai na afya. Ya, mashabiki zangu wananifahamu mimi huwa siwaangushi, na hicho nilichokifanya kila siku nawaambia ni robo ya nilicho nacho. Kwa hiyo nikipata nafasi tutakuwa unaona hizi ngoma official zinatoka, tutasahau tena hii mipango ya freestyle freestyle sana, si unajua ya blessing.
Yes bana, imekaa Kinyamwezi. Tumepiga story na Mnyamwezi kabisa, Toronto Boy, Hamza wa Flow, Cholo Brighter kutoka pale Tabora. Asante ziende kwake, lakini asante ziende kwako pia wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia VOT Media. Mimi ni Mausha Purasa, mitaa ya Instagram ni maushaprasa_255, lakini nyuma ya kamera yupo Comic Cliff, pale Instagram ni comic_cliff. Usisahau pia tunapatikana at VOT_media Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook ni VOT Media TZ. Chini ya udhamini mnono Mama Sabrina Fashion ndio amesababisha sisi kuwepo hapa. Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Watumie ili uweze kuonekana wewe ni mjanja hapa mjini. Asante, bye bye, na wewe una wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.